Eva Filamu Production.
Wewe
Jaribu.
Wewe nitakukata na panga.
Thubutu kama mwanaume kweli, nipige na hilo panga.
Ah, wewe usiniletee hizo habari bwana wewe.
Ah, nipe hii pochi.
Bado simu yangu, bado simu yangu. Huyu wa wapi? Bado simu yangu.
Utapata kila kitu. Tabia unayomfundisha mtoto wako mpaka anadiriki kumkaba kaka yangu. Tutaonana wabaya.
Mama anasema mjomba katu mjomba wenyewe umezubaa, kumbe unajichubua wewe.
Wewe ni mwanaume una nywele nyingi lakini akili huna. Niache, naongea na mtoto wangu.
Wewe msinyamba bwana.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Unadhani mimi baba si wewe? Unatakaje?
Oya. Nisikilize. Sawa.
Ndio.
Hapa tumeshamaliza kila kitu. Yaani vyoo vyote nimeshakuvyeka. Kwa unachotakiwa sasa hivi, unaingia chumbani pale, chini ya uvungu wa kitanda kuna ule mkamene ule. Unauchukua, unaenda kutafuta pesa ili tuweze kula.
Poa.
Mimi nisha staff.
Sasa tunaonyeshana mwamba na watu huko njiani.
KONKI Master jembe langu. Au mimi nimezaa. Yaani nimezaa?
Umezaa.
Nimezaa.
Njoo hapa. Toka kutokuwa nacho.
Kwa mtoto vipi? Nitakupaje vitu vyangu kwa mtoto vipi?
Chinja sasa hivi roho yako. Ataka kitu unachokuwa nacho. Una hela. Wewe bubwa. Hauna hela, hebu inama. Inama. Hauna hela, hela makutoka kwenye manyunyu. Hebu njoo. Potea. Hebu potea. Potea.
Sasa mtoto simu yangu.
Simu yako, simu yangu, wakati shakuwa mali yangu.
Ah, mwanangu, wewe ndio mtoto wa pekee kwangu. Imekuwaje hutaki kwenda shule wala hutaki kwenda chuo? Baba yako wala hajali wala hataki kukufundisha mambo yaliyokuwa mema. Ameshindwa kuwa mzazi bora kwako. Kwa nini anafanya hayo yote? Siku zote mzazi hutegemea yeye akifa mwanaye amzike, lakini inapokuwa tofauti na hapo, akatangulia kufa mwanaye na mzazi akabaki, mzazi hubaki kwenye hasara kubwa sana. Na mimi siko tayari hasara hii inikute.
Hebu twende huku. Yaani wewe unakuwa unafurahishwa na hiki kitendo. Eh?
Hapana Kasana, tusiende. Yule mtoto mwenyewe anapanga yule Kasana. Anaonekana bangi tupu, yani hata mnyo wake sio kama watoto wa kawaida yule.
Yaani wewe simu nilokupa umechukuliwa hapa. Na hela tena unatia kwenye manyonyo unachukuliwa. Wewe unafurahia.
Usiende, yule mtoto anapanga, mimi kanitolea panga yule, yani nusuru kufa mimi kule. Wewe unataka twende vipi sasa?
Hivi wewe unajua ile simu mimi nina shilingi ngapi?
Unachukulia vitu rahisi rahisi.
Kiukweli nakuomba tusiende jamani, mume wangu tusiende. Yule mtoto yani kashindikana kabisa kwao yule.
Hivi unanijua mimi nilikotokea huko? Ninatokea Kitohori huko, na Ngaruwe huko, Tandahimba huko. Huko ndo kuna kila aina ya uhuni huko. Yaani huko sisi tunapigwa na mapanga, huko tunapigwa na vishoka huko. Watu tu walikosa kutembea na bastola huko.
Yule sio mtoto yule, ni mume wangu yule pale anapanga yule, jamani tusiende.
Sasa kama kakuchukulia hela kwenye maziwa, huyo ni mtoto, huyo ni mtu mzima. Mimi siogopi panga, hebu twende huko huko. Wewe unataka kunisumbua tu akili yangu. Yaani maisha gani unaishi kama mwendawazimu bwana? Na kati ninakwambia kabisa hapa mjini kwa makini hivi. Wewe kila siku unaleta mara umetoa hili mara hili. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe. Hebu kuja hapa. Wewe. Wewe. Hebu njoo hapa. Yaani hiki ndio hiki kitoto hiki unakosema kinachukua simu na hela.
Unasemaje? Mimi mtoto? Mimi mtoto? Uko fala wewe. Piga chini. Piga chini. Piga chini. Piga chini. Toka kutoka nacho. Saula. Saula. Toa letu. Na ifunguo toa hapo.
Hii ni geto tu hii.
Wewe hauna ni mwanamke? Wewe nani mwanamke?
Ni huyo ndio mwanamke huyo.
Hebu tulia. Unabana bana sauti, unaimba imba taarabu, umetoka huko mimi nakusikia tu. Potea.
Maisha bongo, Sauzi nikafanye nini mimi mtoto wa marehemu Mpondi? Cha leo hiki chenyewe. Hiki chenyewe kabisa. Nakisikia mpaka ndani ya moyo, utumbo wote unafoka unakorofuka. Kilichobakia hiki namwachia kamanda wangu Konki. Hiki namwachia mwanangu Konki, akija naye anashtua shtua, hiki ndo saizi yake. Hapa kwa bi mkubwa ni kale. Ukiwa na mama mjini huwezi kufa njaa. Huyu fala akija naye kwa mamake akale. Ndio hivyo maisha yanaendelea.
Sasa umeona? Kikwambia, mimi nilikwambia toka kule nyumbani, nimekwambia ule mtoto hafai, mtoto nuksi, wewe hukutaka kunielewa. Sasa umeona sasa kilichokukuta? Umeona sasa?
Kwa hiyo hapa tunakuja kulaumiana hapa.
Tatizo lako wewe ni mbishi, yani mbishi hutaki kuelewa, yani sijawahi kuona mwanaume mbishi kama wewe. Yani wewe ni mbishi. Nilikwambia mtoto ule hafai, mtoto Nuksi ule, wewe ukutaka kunielewa. Sasa angalia, amekupola na mimi ndo kashanipola simu yangu, kashanipola hela yangu. Mimi naondokaje nyumbani sasa? Naendaje mimi nyumbani?
Wewe si unaona mtoto kashika panga ile.
Wewe ulivyoniambia sijui umetoka Tandahimba, sijui wapi huko umepigwa minini, sijui mishoka, sijui wapi wapi uko unamaanisha nini? Mtoto mdogo yule na kipange chake kidogo dogo kakutisha kakupigisha magoti hapa.
Huko Tandahimba, huko Chitoholi ni wala huko. Huko tulikuwa tunaenda kwa mganga, sio pale unaona panga kabisa.
Tatizo lako wewe ni mbishi. Wewe hukutaka kunielewa. Nilikwambia toka nyumbani, mtoto hafai, mtoto nuksi wewe. Yaani watu uelewi, wewe sijui ukoje. Mimi naomba nauli niondoke zangu nyumbani.
Yaani wewe unawaza nauli uende nyumbani, na kati mimi nawaza hapa ninafikaje nyumbani, nafunguaje nyumbani?
Ndio.
Unaona mtoto kachukua funguo ile. Ah, mimi nauli sina hapa.
Hauna?
Mimi nauli sina. Na kuniambia mimi mjinga, na wakati wewe unaona mimi matatizo niliyopata baada ya kunipa pole unaniambia mimi mjinga.
Wewe mjinga ndio, utapolaje na mtoto mdogo yule?
Ah, mimi ni mjinga au si?
Mjinga ndio.
Mimi mjinga hapa. Okay.
Mjinga ndio.
Basi kama mimi mjinga na baki na ujinga wako, wewe baki na uelevu wako. Kila mtu achukue time zake. Yaani wewe baada ya kunipa mimi pole unaniambia mimi.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Nenda na akili zako, mimi naondoka.
Ah, dingi mwenyewe sijamuona, sijui kaenda wapi. Mimi nakuja na vitu vya hapa simuoni. Sijui kaenda wapi sasa. Na kwenyewe kafunga fungu yenyewe hajaacha. Ah, dingi yenyewe anazingua hapa, kurudi huko arudi na chochote. Anarudi mikono mitupu, ananitegemea tu mimi. Kwa dingi tu angekuwa sawa na mama tu. Sasa yuko wapi? Acha taa wazi yule, saa nyingine akili sijui anazima wapi. Dingi anazingua bwana, mimi njaa inaniuma. Sasa yuko wapi sasa hivi? Shikamoo dingi.
Vitano.
Dingi mimi sijala hapa vipi? Fanya kaunga msosi.
Oya, hivi vidogo nini sasa? Utakujiangalia kwenye kioo na kama mtoto wa kike.
Kujiangalia nini?
Sasa hivi nini?
Yuko mimi nimefukua, sijajua, utajua mwenyewe.
Kujiangalie mjini hapa.
Sio jiangalie mdingi, wewe ndo jiangalie. Kwa sababu wewe uchani nywele hauna kioo. Bado kitana tu nikuletee ujichane nywele.
Tazarau hizo. Shakuwa.
Hizo sio dharau. Wewe mdingi mwenyewe unatadharau, umetoka huko, umekaa umekataa oni hapo hapo hujarudi na chochote mfukoni.
Sasa hii nini umeleta hii nini?
Hizo simu kama usielewi leta.
Hebu wewe sikiliza kwanza. Simu itakuwa hii simu sitakataka wewe simu itakuwa hii simu hii simu.
Katakataka leta mwenyewe nikaziuze, sitakataka.
Bwege nini?
Hata kutafuta wenyewe hapo tunapata kula.
Usinikazie. Umesikia? Yaani usinikazie, usinikazie. Mi baba yako, afu mimi kamanda wako.
Mbona ndako na udi mikono mitupu na nitegemea mimi siku tutakuja hapa tunaangaliana kwa machoni.
Wewe, mimi nilikuzaa wewe unitumikie mimi. Yaani mimi sasa hivi nitakuwa ni ile faida zako wewe. Ndio maana nikakutengeneza, nikakupika mwanangu na nikakukabidhi silaha kwamba mwanangu wewe ndo amiri jeshi mkuu, ongoza jeshi hili hapa ili katafute watu jefanya nini?
Faida.
Tunenepeshe matumbo. Usinikazie.
Tumikie kama nani, wewe ndo atakao nijali mimi. Wewe ndo atakao leta.
Wewe si umekuwa mimi nikujali wewe.
Ndio mwenyewe sasa hivi umekuwa. Amna nikileta kitu amna kukiangalia angalia, mimi naenda kukiuza na uliko na kula chips zangu hapa. Sio rangi za mikono nitakata na mapanga sasa hivi baba.
Waona nikazia.
Mimi ndio nakazia.
Wachane na hayo. We kamanda. Nisikilize sasa. Humu ndani hakuna jiko. Sawa? Hakuna jiko, hakuna jiko. Wewe una mamako na mimi nina mamangu. Kwa hiyo wewe nenda kale kwa mamako na mimi nenda kula kwa mamangu. Umeelewa? Potea.
Wewe jiko hauna, jiko si ule mama.
Wewe potea bwana, wewe nini wewe? Hii zuna weka hapa. Siku nyingine ukienda kwa mamako kula, mapanga unaacha nyumbani. Kule unatakiwa uende bila mapanga. Haya, nenda kale. Mtoto fala kweli. Sasa hivi kiatu gani? Mwage nini?
Shiba.
Eh?
Twende.
Wapi?
Huko huko utajua mbele ya safari. Sitaki kubabaika. Nakwambia wewe unaniita Master. Sipendi.
Watu mkubwa sasa kuna ngapi kubaki bwana?
Wewe. Wewe usitaki kunitibua. Usinitibue nikakutibukia kama baba yako. Koma mtoto. Kwa hiyo unanipangia misheli? Nakwambiaje? Nimeamua mwenyewe kwenda na tunaenda. Utake usitake utaenda, usiniletee ubabe. Nitakufinyanga wewe.
Ila mama unazingua bwana.
Mimi ndo niliamua. Twende. Shenzi ni.
Oya Joshi, vipi?
Oh.
Nipe tano mwanangu mwenyewe, kamanda mjeshi, amiri jeshi mkuu, Konki Master. Uko poa?
Nipo poa.
Oya oya.
Eh.
Fresh, ushakula?
Ndio.
Basi fresh, jikadai.
Dula. Ngoja nikuulize kitu. Hivi huyu mtoto umechoka kukaa naye nikakae naye mimi mwenyewe au? Nakuuliza, huyu mtoto umechoka kukaa naye nikakae naye mimi mwenyewe? Nisikilize Dula. Tabia ya kuwa unamtuma mtoto kila siku anakuja kula kule nyumbani, sipendi. Kwa sababu mimi hicho chakula nanunulia mtu mwingine. Alafu anakuja pale mtoto muda mwingine anamkata jicho, yani mpaka yule baba anaona aibu. Kwa sababu gani? Shida yenu ni watu.
Nisikilize nikwambie. Mimi mwenyewe babangu marehemu Mpondi alivyofariki, mamangu aliolewa na mzee mwingine, mzee Mwaila. She, Ustazi Alhaji. Nikienda pale, oh, inabidi uwe una swali swali, mzee unanizingua mambo ya kuswali swali na mimi vitu vitu tofauti. Mimi napiga msosi naondoka. Huyu anaacha kuja kwa mama yake kula. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka dakika 4 nakula kwa mamangu na kuja kulala. Sasa habari za wewe kuja kula una mind vitu vidogo vidogo, masuala ya misosi misosi au mambo ya hamu hayo.
Dula. Dula, wewe unajifanya kama mtu anaingia guest, si ndio?
Wewe achana hivyo vitu.
Yaani wewe sasa hivi uko kama simu isiyokuwa na vocha. Unataka muda wote kila wakati unaangalia saa. Wewe Dula, tuheshimiane.
Wewe.
Tuheshimiane. Angalia ile nyumba mimi ninayokaa. Alafu angalia na kibanda chako. Kama humtaki huyu mtoto mimi mwenyewe naweza kumlea. Kama nimemlaza tumboni kwangu nadhani wewe ananishinda mimi kulea.
Siku zote askari hawezi kukabidhi bunduki kwa jambazi. Huyu ni askari wangu, mwanajeshi wangu. Siwezi kukupa wewe uondoke naye kamwe. Huyu anabaki hapa hapa.
Kwa hiyo polisi umezaa na jambazi.
Bahati mbaya.
Unategemea nini?
Bahati mbaya tu. Bahati.
Nisikilize Dula. Wewe unajitia ulaini kama boga lililochanganywa kwenye viazi. Nakwambiaje? Sitaki. Angalia mtoto alivyokuwa mchafu. Hivyo unadhani mimi nashindwa kumtunza huyu?
Huyu alikuwa kazini, katoka kazini ndo kaja kula kwako.
Kazi ipi? Kazi ipi anayoifanya?
Alikuwa anajenga taifa.
Jenga taifa. Mwanaume huna hata haya. Elimu huna hata umeshindwa kutafuta kazi.
Oa, nikataka.
Nakwambiaje? Nikiachwa utaolewa wewe uje kuchezea zile ndevu. Mshenzi mkubwa.
Nenda bwana huko.
Nakwambia na tutakula sahani moja.
Na nani?
Yo.
Kula sahani moja na ule midevu wako. Nenda bwana we mwanamke mbaya, ueleweki uko nyolodo nyolodo nyolodo, muangalie mbele kama nyuma bwana. Nenda zako. Oya. Vipi mwanangu?
Poa.
Umekula nini leo?
Mboga na nyama.
Aha? Wali nyama. Sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani wewe kule unaenda unapiga misosi kama kawaida. Sawa?
Eh.
Unapiga misosi, Kama hapo sasa hivi umeshashiba, ingia ndani pale kuna kile kidude nimekubakishia kile. Kakimalizie, chukua zuna, katafute hela.
Ningi afu yule bi mkubwa anaonekana anakupenda.
Mimi si unajua ni some boy lazima anishoboke shoboke. Yaani yule anatamani kurudi hapa ila mimi ndo nafanya kumkazia. Hamna kuja, hamna kuja, hamna kuja. Kama kawaida tunaishi mimi naye ki gangster, kimwamba. Yule tena hana nafasi hapa. Nipe tano mwanangu mwenyewe, ingia kapiga mzigo ndani.
Ndugu zangu, katika mtaa huu tunauza vocha kwa Bluetooth, vocha za Azam. Unapata channel 18 kama sio 50. Ndugu zangu wanyama, mnisikie nitalia. Azam tunarahisisha kwa Bluetooth kila kitu. Kiko mororo katika mtaa huu. Leo tumeamua kuwatembelea. Na mimi nilitembelewa hivyo hivyo na leo nawatembelea kwenye mtaa wenu. Nisiwachoshe sana ndugu zangu. Mnapoona spika hii lazima inyemelee taratibu, na ukinyemelea na mimi nitakunyemelea kwa nyuma. Na hiyo ndio taratibu zetu. Ukinyemelea na mimi nakupa mzigo. Yaani ukinyemelea nitakupa kingamuzi cha Azam TV, kisimbuzi ndani ya channel maalum ya sinema zetu. Sisi hatunaga ila, ukinipa mzigo nitakupa mzigo. Yaani maana yake ukinipa hela nitakuunganisha moja kwa moja na vocha ya vifurushi kutoka Azam TV. Ndani ya mtaa huu, kwa wale wote ambao mnaonisikia, mnaweza kusogelea katika spika hili kwa ajili ya kupata burudisho na burudani kemkem kutoka hapa Tanzania. Hii ndio Azam TV bwana. Na ukitaka kuangalia mtoto Amsa na mchana wetu upo ndani ya channel yetu ya Azam TV. Na hii hatubahatishi kwa wewe ambaye uliokuwepo, sisi hatubahatishi. Whatever daima mbele tutazidi kupiga kazi, tunasonga kazi ni kazi, yani bam bam tu bam bam. Ndani ya burudani bam bam tu bam bam. Tunakupa vitu mwanangu. Tunakupa vitu, ukisogelea tunakuwezesha pale ambapo unapowazira, sisi tunawezesha tu. Azam TV. Huko tukiwa tunawapa burudani kemkem, tukiwa na Azam TV pale kwenye sinema zetu tunawapa burudani kemkem kemkem.
Njoo hapa.
Haya kaka, asante. Kaka, haya asante.
Kaa hapa. Wapi ya kelele sasa hivi? Wapi ya kelele?
Nauza vocha
Wa unauza kucheza nini?
Azam TV.
Unauza nini unasema?
Nauza vocha kupitia kisimbuzi cha Azam TV, chaneli sinema zetu.
Unabaki mimi naipanda Azam TV. Nikikwambia pole wako pige kelele.
Haya, asante.
Unapiga kelele.
Hamna, haiwezekani, haiwezekani.
Kaondoka. Wewe.
Asante. Asante kaka jambazi, kaka mwizi.
Ningekuwa sipenda Azam TV sasa hivi ningekuwa nishakuua. Unabaki naipenda Azam TV. Kwa vipi unaenda?
Unanionyesha panga mimi unanijua wewe.
Wavua begi.
Wewe mtoto wewe.
Vua begi.
Wewe mtoto wewe.
Unatabishe.
Unaita bishi na kitu usinionyeshe panga mimi wewe.
Basi nakukata masikio, sasa nataubishe.
Sasa wewe unaenda mambo yako ajabu ajabu na mapanga hayo.
Lete kichwa nikukata masikio. Masikia.
Usilete mambo ya ajabu ajabu wewe.
Wa toa leti.
Mdogo wewe.
Toa leti.
Mdogo unajua mimi ni nani wewe?
Nasikia sasa hivi mtaa huu wewe mgeni na kukata masikio sasa leo. Na kukata kati kaka.
Unajua dogo usilete mambo ya ajabu ajabu wewe.
Ajabu.
Unajua mimi ni mgosi. Nakuta ngoto wewe. Nakuta ngoto wewe. Unajua mambo yako ajabu ajabu, mbona mkono wangu ulivyo? Huu mkono una maguvu. Hata kuvumua vumua pangu chakaze. Naomba mpishe mimi nipite.
Nauliza mtaa wote KONKI, watu wote mtaa huu wote wananijua. Na wewe ndo mgeni haunijui.
Acha kunitishia na panga wewe.
Toa pochi na kuona unazidi kuleta ubishi. Toa pochi. Toa.
Wewe utaniumiza kweli bwana. Utanikata mguu wewe.
Toa. Toa pochi.
Wewe mtoto wewe. Utaniumiza ujue.
Mimi sio mtoto, mimi mkubwa, shasikia.
Nini?
Toa.
Wewe utaniumiza bwana wewe. Ah, sasa kama waleti.
Toa leti.
Sasa waleti tu ndo unataka kunikata na panga wewe.
Nataka kunikata masikio kwa sababu ya haka kapochi tu bwana. Mambo gani sasa hayo? Bila mguu ujue.
Nakuona unazidi kuleta ubishi.
Sasa utankata bwana wewe. Sasa mtoto.
Toa. Toa, kumbe simu unao, toa simu hiyo.
Hii simu ni biashara hii.
Toa simu.
Wewe mtoto utatumiza mguu bwana wewe.
Toa simu.
Wewe mtoto mdogo wewe.
Wavona, mimi sio mtoto, mimi mkubwa, mtaa wote wananijua, uliza. Uliza KONKI. Wavua na begi. Vua na begi.
Wewe kumbe
Unabisha. Nikukate.
usikate mkono, usikate mkono.
Atoa begi. Atoa begi. Tena sasa hivi nakukata vidole.
Sasa dogo mbona
Aondoka. Sasa kwa umetoka huko naelekea kwa nenda. Mimi nakuangalia lako uangalie nyuma.
hajaona munu nzinze yao.
Pita huko sio kwa naenda huko.
Usinikate sasa.
Wala kuangalia nyuma, mimi nakuangalia, nenda. Haya, nenda.
Sasa usinipe vitu vyangu.
Pokea.
Dada.
Kaka.
Haya.
Eh? Mbona umechelewa?
Huko kuna ndo kulipo kumbe.
Hebu kaa kwanza, kukoje?
Siwezi kukaa, mimi nimepita hapo juu hapo. Nimekutana na katoto kamoja pale kamenyoa nywele hivi kama jongoo. Kama mimi kama nichukulia vitu vyangu.
Hujaumia?
Ah, sijaumia, unajua mimi kakako ni mambo fulani niko fiti.
Hebu subiri kwanza. Umesema huyo mtoto yukoje?
Ni kadogodogo hivi. Kama nywele zake hivi kamepitisha hivi kama jongoo hivi. Kadogo kametoa panga. Ameniibia wallet yangu, amechukua begi akachukua na kasimu kangu pia. Yaani yule mtoto alikuwa ameshika lile panga hivi, hakana huruma hata kidogo. Kana nikatakata hivi, kana nikata hivi. Yaani ningekuwa mbishi.
Kwa hiyo umeumia?
Ah, sisi nilikuwa mwenyewe najitetea. Wewe unajua kakako mimi kidogo makaleti najua.
Ah. Huyo mtoto ni mweusi.
Mweusi hivi mdogo mdogo.
Kumbe huyo mpuuzi eh?
Unamjua?
Kaka twende.
Unamjua?
Wewe twende.
Aje twende.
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 Tunapiga kuku mwezi mzima. Habari za kwenda kwa mamako sitaki kusikia.
Ela station nenda
Zikikata baba ndo nakula maharage kule. Sawa? Umenielewa babu?
Ndio.
Kamanda jeshi lenyewe. Mimi nimezaa. Kidume. Wacha wewe.
Tena mtoto wenyewe huyu hapa, huyu hapa. Na nani yangu hiyo hapo. Umeona? Pochi yangu hiyo hapo. Na begi langu hili hapa.
Leta hiyo.
Wewe.
Nakuheshimu.
Wa
Nakuheshimu.
Wewe nitakupiga na panga ujue.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto.
Jaribu.
Wewe nitakukata na panga.
Thubutu kama mwanaume kweli, nipige na hilo panga.
Ah, wewe usiniletee hizo habari bwana wewe.
Ah, nipe hii pochi.
Bado simu yangu, bado simu yangu.
Huyu wa wapi?
Bado simu yangu.
Utapata kila kitu. Acha. Kaka, angalia simu yako kama hivyo.
Simu haipo, anaye huyu. Bado ipo humu. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa simu yangu. Ndio yenyewe hii hapa simu yangu.
waondoka.
Tabia unayomfundisha mtoto wako mpaka anadiriki kumkaba kaka yangu. Tutaonana wabaya.
Mama anasema mjomba kati mjomba wenyewe amezubaa, kumbe unajichubua wewe.
Wewe mtoto acha mambo ya sarau wewe, mimi ni mjomba wako wewe.
Wewe tulia, utaolewa siku nyingine.
Wewe mtoto acha sarau zako wewe. Yaani mimi ninajishubua. Mimi ninajishubua mimi.
Dogo mazoezi. Yaani
Anasema nini mtoto wako mwizi wewe? Mtoto wako mwizi amenitolea panga huyo.
Kaka, kakaangu tulia. Acha nimelianzisha nitalimaliza. Wewe ni mwanaume una nywele nyingi lakini akili huna.
unamsikia mama? Wewe malizana naye.
Kama umelala kwenye tumbo langu wewe. Wewe. Niache, naongea na mtoto wangu.
Wewe